Asante sana watu wetu kwa kuvumilia kuanzia asubuhi mpaka sasa. Mmekuwa wavumilivu sana. Kuna mikutano mingi mimi nimeenda ambayo iko na watu wengi, sio rahisi uone watu wametulia namna hii. Hiyo ni dhihirisho kikamilifu kwamba wale watu ambao mmekuja hapa muko na nia ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Waluhya inatembea pamoja. Sio ni ukweli kwamba tunatembea pamoja na kwamba mahali tuko kama jamii sisi hatutaki hiyo mahali, tunastahili kwenda mahali pengine ambayo ni pazuri, si ndio? Tunaamua ya kwamba hizi namba zetu milioni 8 ambao ziko kwa mikono yetu lazima zibadilishe maisha ya Mluhya. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Sisi wote tunakubaliana na hiyo. La pili ni kwamba sisi wakati wa kura watu wetu Mluhya ni Mluhya. Tukikuja hapa watu wasiingize siasa ya Kakamega, oh huyu ni mbaya, Rashid alifanya nini, oh sijui Malala anafanya nini, sijui anapiga nani. Hapana, hiyo ni njama ya kutugawa sisi. Watu wetu tunaamua leo kwamba njama ya kugawa sisi tunasema sisi ni milango 18, lakini tuko na kimila yetu kama Waluhya. Sisi wote tunaongea Kiluhya. Jamii ya Wakalenjin wako milango 8, hawabaguani. Ikifika wakati ya kura, sisi tutakuwa tu Waluhya. Ama namna gani? Tutakuwa tu Waluhya. Na mimi nawaomba viongozi ambao mko hapa, nikimaliza, tukitoka hapa twende huko nyumbani tukuwe ambassadors. Hasa nyinyi wamama, nyinyi mnakaa na wazee na watoto wetu, muwaambie kwamba hii kulia tutalia mpaka siku gani? Watu waamke kwenye usingizi, maana tuko ndani ya usingizi. Tutafute tushike kura. Tusikie watu wa kushukuru kwa vitu kidogo kidogo. Tunakuwa watu ya mbeho mbeho, mtu akipata shilingi 50 unashukuru sana. Tukue sisi ambao tutakuwa na kisu ya kugawa mali ya Kenya. Wangapi watakubaliana na hiyo? Watu wetu tusipigane. Wale wenzetu ambao wameenda kujitafutia kule, waje wajitafutie. Wale ambao wamepewa kule, wapewe kule. Lakini hatutaki tena kamwe, from here, from henceforth, today henceforth, tukuwe na Mluhya ambaye anakaa pale akisema kwamba anakula kwa niaba ya jamii. Eti kwamba yeye kama ameshiba, sisi tumeshiba. Hiyo maneno tunasema nini? Sisi wote ni walipa ushuru. Tunataka tupate haki yetu. Haki ya Mluhya ifikie Mluhya. Tuondoe fedheha ile mababu zetu walipitia, baba zetu wamepitia, sasa watoto wetu wanapitia. We are not ambitious at all. Ambition yetu ni kusupport winning candidates. Ukisupport mtu wa chama kingine akishinda, wewe una dance, una ukinamza kwa kilomwe. Siku gani na pia sisi watu wengine watachezea sisi. Kenya atakuwa na lirima, tukue na hasira. Maana tusipokuwa na hasira mabadiliko haitakuja. Tukiendelea kuwa na hii michezo yetu ya kugawanya gawanya, hii mabadiliko haitakuja. Sasa watu wetu tuna resolve, nikimaliza tukitoka hapa, ya kwamba hii Kakamega ambayo ndio capital city ya Waluhya, tukiongea maneno hapa inakuwa maneno ambayo ni serious. Wacha mambo ya Bukhungu, wengine waliharibu mambo ya Bukhungu, watu hawataki kwenda huko. Sio bwana, sio tu hiyo watu waliharibu huko. Kule Wakale wanaenda Kapkatet, Wamasai wanaenda Suswa. Sisi tutakuwa tunakuja hapa kuamua maneno yetu. Na tukikaa hapa tuamue kwamba ni huyu, hata wakituletea mtu mwingine tunasema.
Waziri Rashidi Malala na wananchi wote wa Luhya na wasalimu, hamjambo? Mulembe Gen Z oye! Mimi kwa majina naitwa Honorable Emmanuel Charles Osore na mimi natoka Busia. Bwana Natembeya, mimi ndio director elections wa chama cha Ford Kenya. Na mimi kuja kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mulembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli.
Wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele, na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa, tuseme ati kuna mtu mwingine sijui ati tukae nao namna gani, tuendelee kuwasikiliza? Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Natembeya ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luhya Nation. Hawa watu wametulet down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluhya anatajwa pale. Ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Direct Elections for Kenya nasema tawe. Tunaelewana? Sisi kama Busia tunasema nini? Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye Natembeya. Natembeya ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena mrudi nyuma, hapana. Hata bila Wetangula, bila Mudavadi, sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, naona roho imefunguka, watu wamefungua roho leo, na hiyo ndio vile inafaa ikue. Mimi kabla niite Mheshimiwa Natembeya kufunga mkutano, ningependa kusema kwanza nashukuru kila mtu ambaye amekuja leo hapa. Ukombozi wa jamii ama ukombozi wowote unaanza na watu kama nyinyi. Tumekubaliana kwamba huu ukombozi